Hatuchezi, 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 hatuchezi.
Mambo vipi Tanzania, Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati kiujumla bana, karibuni sana Mpenja TV tuzungumze michezo. Leo niko Kimara Stopover. Nimekuja kuwatembelea mashabiki wa Young Africans kutoka tawi la Stopover na leo wana kikao chao hapa ofisini. Kuna ambao wanajenga mawili matatu kwa ajili ya kuimarisha vizuri tawi lao na mengi ya kiujenzi kwenye mambo yetu ya football. Nimekuja hapa kupata maoni kile ambacho anaweza kuzungumza pasina kusahau hizi mbilinge mbilinge za kisports ambazo zinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii na majibu yake pia tutayapata hapa. Naitwa Diego Kipaza Mkono Salama, ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Ndugu zetu wa karibu ni Pax Transportation Limited, pasina kuwasahau Magic Builders International ambao wao wanatupa nguvu kila siku Mpenja TV kuletea taarifa za kimichezo. Karibu sana, tuyajenge mengi. Niko na baadhi ya wanachama lakini pia viongozi wa tawi watakuwa hapa. Tutazungumza kile ambacho wewe unatamani kusikia na kukiona kupitia Mpenja TV. Karibu sana. Mama kwema?
Kwema, habari?
Salama.
Salama.
Kheri.
Heri kabisa.
Miongoni mwa vitu ambavyo nafurahia ni kuanza interview afu unamhoji mwanamke. So unajua sasa hivi ladies first.
Sawa, hamna shida.
Kwema lakini.
Kwema.
Bana, nimwakuta mpo kwenye kikao. Wewe ni miongoni mwa wanachama wa tawi hili.
Wanachama.
Nataka unigusie walau kidogo. Mpo kwenye utaratibu wa kutengeneza nini leo?
Sisi tulikuja kwa ajili, kulikuwa kuna kikao cha ofisi yetu ilikuwa inatengenezwa, kwa hiyo tumekuja kujua maendeleo ya ofisi yanaendaje.
Okay. Uongozi uko bega kwa bega na nyinyi kuwashirikisha na nyinyi.
Uongozi uko vizuri kabisa.
Na mnafurahia namna ambavyo wana operate kwenye kazi zao na
Yaani uongozi huu, yani unaenda mambo yamenyooka sawa sawa kabisa.
wamenyoka kama rula.
Wamenyooka kabisa.
Naona hivi lakini kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii unafuatilia.
Sana.
Mimi nataka nikuulize tu. Afu nijibu neno moja na baadaye unipe ufafanuzi. Mnacheza mchezi?
Sisi hatuchezi
Kwa nini hamchezi?
kwa sababu ni kitu ambacho tayari kimeshatolewa na klabu yetu. Tupo kwenye nanili moja ambapo klabu tayari imeshasema sisi hatuwezi kupeleka timu uwanjani. Kwa hiyo na sisi tawi la Stopover tunaunga mkono, hatuwezi peleka timu uwanjani.
Mimi nikategemea hata wewe kidogo utakuwa umeainisha bana tucheze tu.
Hapana. Yaani hatuwezi tukapingana na viongozi wetu.
Ndio.
Sisi timu tulipeleka tarehe 8. Kwa hiyo hatuwezi tena tukapeleka siku nyingine tena.
Kwa hiyo busara hapa haiwezi kutumika.
Hapana busara, sheria na kanuni ndo zinazohitajika hapa.
Sio busara.
Sio busara tena.
Sawa sawa. Bwana, mimi nimefurahi kuzungumza nawe mama.
Asante sana.
Nyumbani hivi ni wapi hapo?
Mimi hapa hapa Stopover.
Wewe ni hapa hapa?
Hapa hapa kabisa.
Kwa hiyo toki mbali umeshamaliza kupika pika umekuja hapa?
Yaani kila kitu leo ni Jumapili, kwa hiyo tulikuwa nyumbani, tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kikao hichi, tumekuja kwenye kikao.
Nimekupenda bure.
Asante.
Asante.
Kazi njema.
Asante. Bwana mjomba vipi? Nipe tano.
Safi kabisa bro.
Nipe tano. Kwema.
Fresh kabisa.
Kheri.
Heri kabisa.
Kabla hujazungumza kuhusu kikao, nafikiri viongozi wapo wataliweka sawa hapa.
Ndio. Ndio.
Nataka uniambie mtazamo wako. Mnacheza mchezi?
Sisi hatuchezi. Hatuchezi.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi naamini tayari mechi ishachezeka mpaka sasa hivi. Ndio. Mechi ilikuwa tarehe 8, tarehe 8 sote kwa sisi tupeleka timu uwanjani, tutakuja uwanjani wakuja. Basi mechi imeisha. Kwa sababu ukifuatilia wanatuambia kwamba kwa mfano kama Simba wao kwa barua yao waliandika kwamba wamezuiliwa kufanya mazoezi. Ila bodi ya ligi wamekuwa kutuambia kwamba kulikuwa na viashiria vya rushwa. Kitu ambacho tunaona sio kweli, ni utapeli, tumefanya uhuni kabisa.
Okay.
Kwa hiyo msimamo wetu sisi mechi kwamba mechi hatuchezi, hatupeleki timu.
Ndio msimamo wenu.
Ndio msimamo wetu huo. Hatupeleki timu.
Hapa katikati ya Kenya kuna mambo ya busara, kuna maelewano ya pande zote mbili. Pia hayo wenyewe hamtaki kuyasikia.
Kuna miaka ya nyuma mingi sana busara ishatumika sana huko nyuma tayari. Hata ile mwaka 2021 kama na sikosei.
Situmike tena mwaka huu.
Ilikuwa busara hiyo hiyo, lakini atakuwa mpira kama mpira tunakuwa upo nafasi ligi yetu ipo nafasi ya ngapi, ya 4 au 5 sasa hivi barani Afrika.
Ndio.
Sasa ili ligi yetu ionekane kubwa lazima tuwe na msimamo kweli kweli.
Okay.
Tufuate kanuni na taratibu za mpira. Kwa sababu tuambie kwamba tutemee kila siku tumie busara, haiwezekani, mpira haukui. Utakuwa ukui kweli. Kwa hiyo lazima tukaze kwamba sisi hatuchezi.
Nyinyi mnataka kanuni, utaratibu.
Tunataka kanuni. Ndio.
Okay.
Kama Yanga itashuka daraja tupo tayari. Ndio timu yetu ambayo tumeipenda. Tuwezi kuhama. Kila inakwenda tupo nayo sisi wenyewe wananchi.
Bega kwa bega.
Bega kwa bega.
Sawa bana, kesho mnacheza na Singida.
Ndio.
Mechi ya kirafiki.
Ndio.
Ni mchezo ambao hauongezi chochote, lakini mchezo kwa ajili ya kuzindua uwanja wa Singida Black Stars.
Ndio.
Amna unavyoona kesho mnawachapa wale? Au hali itakuwa mbaya?
Ah, Bwana Diego, mimi niko poa.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Maana leo nimekuta maeneo fulani hivi, mko mnayajenga Ya kifootball.
Ndio.
Ajenda zimenyoka.
Ajenda zimenyoka, kila kitu kimekaa kwenye mstari, na ajenda kubwa kwa mpira wetu wa Tanzania ni dabi ya Kariakoo kuto kuchezwa tarehe 8.
Ndio lazungumzwa sana joto hili.
Kutoka tarehe 8 mpaka leo tarehe 23, shehe, ni siku nyingi sana zimepita, siku 15, yani manake wiki mbili na siku moja tunaizungumzia tu dabi. Na yote aliyataka ni Kolo kutokea uwanjani. Yaani kama Kolo angetokea uwanjani, na maana sasa hivi tungekuwa tunazungumzia tu kwamba dozi tulompatia inamstahili au ilikuwa tumemwonea huruma au tumemwonea zaidi. Yaani ingekuwa story ingekuwa fupi zaidi. Lakini kwa sababu yeye alikimbiza timu uwanjani, ndicho ambacho kinafanya kuwa ajenda kubwa mpaka leo hii.
Okay. Sawa.
Na msimamo wetu sisi bwana Diego, kama nilivyokuambia kwamba sisi Kolo hatumuogopi, umenielewa vizuri?
Ni ule ule.
Ila sisi tunataka tufundishe mpira huu unatakiwa ufuate taratibu na kanuni. Mechi haichezwi hiyo tarehe yote itakayopangwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watupe sababu kwa nini waliahirisha mechi siku ya tarehe 8.
Wanataka busara ziingie hapa katikati.
Busara zinaingiaje shehe wakati utaratibu unajulikana, kanuni inajulikana kabisa? Ni kweli kwamba Simba wanadai kwamba wao hawakufanya mazoezi siku moja kwenda kwenye mchezo. Kanuni inasema nini kama asipofanya mazoezi? Na we Diego, wewe sio mgeni kwenye mpira wetu. Wewe toka lini uliyekuona kwenye dabi eti kwamba Simba mwenyeji Yanga aenda kufanya uwanja nani mazoezi uwanjani? Uliona wapi?
Au taratibu lakini.
Hiyo uliwahi kuona wapi? Haijawahi kutokea. Na Simba walilijua hilo kwamba wao wakija huenda wasifanye mazoezi na ndio itakuwa sababu yao kukimbia, na wamepata sababu ya kukimbia. Yule msemaji wao, yule Kolo wao ambaye msemaji mkuu alishai kusema siku tatu kabla ya mechi kwamba tutakimbia. Sisi tukajua masiala bwana. Siku ya mechi imekuja kweli wamekimbia. Wameandika barua usiku wa manane. Alafu saa 9 asubuhi wanawaruhusu wachezaji kambini wakimbie kabisa waondoke. Na sisi tulivyoona hivyo, uongozi wetu kaandika barua kwa umma kwamba bwana mechi itakuwepo kama kawaida. Umeona bwana?
Watu waende uwanjani.
Watu waende uwanjani kama kawaida kwa sababu sisi ndio wenyeji wa yule mchezo. Na mapato yanahusiana na klabu yetu. Kwa hiyo sisi kama wenyeji lazima tuweze kuona msimamo wetu umekuwaje. Tukaambia bwana mechi ipo.
Na gani na mwisho wa hichi chetu, machi hichi chetu cha wanachama kina mwisho wake, kina ukomo wake, na nini ambacho kinatakiwa kifanyike na sisi wanachama, ili sasa inapofika ukomo tupewe tena kingine makao makuu. Ndio moja ya sababu ambazo tumewaita hapa, pamoja na ujenzi ambao ulikuwa unaendelea ofisi yetu, maboresho ya ofisi unaendelea, pamoja na kupitisha kanuni na mambo mengine mengi ambayo yanatuhusu sisi wanachama wa Yanga Stopover.
Briefly imenyoka hiyo. Bwana, kesho mnakutana na Singida. Nataka tuanzie hapo afu tuje nyuma kidogo. Mchezo wa kirafiki. Mnatoka mnawatoa.
Ni kuambie Diego, kwa mpira wa Tanzania sasa hivi, kwa level za timu za Tanzania, timu zote tunaziheshimu, lakini hakuna timu ambayo inakaribia ubora wa Yanga, kwa maana ya kwamba timu ambayo inaenda kukutana na Yanga kwanza inakuwa ni timu ya pili, kwa maana ya kwamba sisi tunaanza afu wao ndio wanafuata. Kwa hiyo kesho, pamoja na kwamba ni mechi ya kirafiki ya kuzindua uwanja wao kule wapi Liti, tuna imani kwamba tunakwenda kupata ushindi, pamoja na kwamba uwezi ukaenda kwenye ishu kubwa kama hiyo, pamoja na umuhimu wa hiyo mechi kwa Singida, lakini sisi tunapoingia uwanjani kutafuta pointi 3 na kesho uhakika tunazipata. Singida hawezi kutuzuia.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini mnacheza kibusara.
Na nani? Hakuna kitu kinachoitwa busara kwenye swala la kanuni. Swala la kanuni ni tunasimama kwenye kanuni, halafu pili baadaye ndo tunakuja masuala ya busara. Lakini kwa hichi kilichotokea kwenye mechi ya tarehe 8 na hao ndugu zetu, hakuna swala litakaloweza kujitokeza likatokea labda likafanyika kupindisha kanuni. Kwa hiyo sisi tunachokiamini ni kwamba kanuni ndo zitakazotumika kwenye kila kitu kwenye mpira wetu sasa hivi. Ama mambo ya busara, mambo ya nini. Kwanza sisi mashabiki wa mpira hatupaswi kuambia kuna masuala ya busara kwenye mpira. Yaani mkituambia tunaanza kuhoji mambo mengi. Tunachokijua kwamba ni kanuni, na kanuni hizi ni za kila timu. Sio Simba, sio Yanga, sio Mwadui, sio nani, sio wote tunatumia kanuni hizi hizi. Kwa hiyo inapotokea swala la kanuni linaamuliwa kikanuni. Kwa hiyo masuala ya busara na hekima sisi haya mambo hatuyajui na wala hayana nafasi kwenye mpira wetu kwa sasa.
Msimamo ni ule.
Msimamo wetu ni kwamba hatuchezi mechi yoyote ya dabi ambayo itapangwa. Na nikwambie tu kitu kimoja. Young Africans ina pande moja tu kwenye maamuzi yake. Katika mambo mengi, sifa kubwa ya klabu yetu ya Young Africans kizazi na kizazi, ukienda kusoma rekodi, ukiuliza wazee wa zamani, na Yanga ina yani jambo lao ni moja, huwa ina kauli moja, haina kauli mbili. Kwa hiyo kauli yetu ni kwamba tarehe 8 ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga, haikuchezwa. Kwa nini haikuchezwa? Kuna masuala ya kikanuni ambayo yalitokea, ndio maana haikuchezwa. Sasa tunataka watuambie hiyo kanuni iliyotumika kuahirisha au kufuta ile mechi ni kanuni ipi? Wakituletea kanuni mezani kwamba tulifuta kwa sababu ya 1 2 3, kwenye kanuni zilizoorodheshwa, watu wataenda kucheza. Haki yetu iko pale pale na hakuna.
Ngoma iko pale pale.
Na hii tunatoa tahadhari kama wanayanga wa Stopover.
Viongozi wetu tunawaheshimu sana. Viongozi wa Young Africans ni viongozi ambao wana uwezo mkubwa, wametufikisha mbali sana. Asije akatokea kiongozi yoyote akapokea simu au sijui kauli yoyote kutoka kwa nani kwenye hili swala tukapindisha pale tuliposimamia. Msimamo wetu ni kwamba hatuchezi dabi nyingine. Hiyo ndio kauli ya Yanga. Asije akatokea kiongozi yoyote wa Yanga. Tunajua hawezi kufanya hivyo, ila tunatoa tahadhari kwamba asije akatokea kiongozi yoyote wa Yanga akapindisha maamuzi yaliyotolewa na kamati ya utendaji ya Yanga. Sisi tunasimama na kauli hiyo kwamba hatuchezi mechi yoyote. Simba tutacheza nao kwenye mechi nyingine zilizokutana, kama watafika FA, hatujui kama watafika, na mechi nyingine zozote, lakini mechi ya dabi kwenye ligi ya NBC Premier League msimu huu ishaisha tarehe 8.
Wewe mkiwekewa mfano labda mcheze na mechi ya kirafiki na Simba au dabi.
Mechi ya kirafiki na Simba ya kirafiki haijawahi kutokea.
Mfano, yani nimekwambia mfano, yani ya kirafiki au dabi irudiwe.
Hii ya kirafiki. Hii tutacheza. Hii ya kirafiki tutacheza, lakini sio mechi ya tarehe ya ligi NBC.
Ya kirafiki mtacheza.
Hiyo tushaifuta, tushamaliza. Ila ya kirafiki sio FA, sio kombe la Mama Samia, sio na nini, au tuwaite basi tucheze mechi ya hekima na busara ya Simba na Yanga tutacheza.
Mtazima. Lakini sio ligi.
Sio ligi, ligi tushamaliza. Tunataka pointi 3 zetu basi. Lakini kama kuna mechi itaitwa hii ni mechi ya hekima na busara, tutacheza.
Asubuhi.
Au mapema tu tunawafuata, hata Bunju tunawafuata bana.
Of course imeshaenda kule.
Tushaenda bana, tujawakuta siku tuambie muda gani wanapatikana, sisi tunatinga tunaenda. Hata sasa hivi wakati kuna wachezaji wetu wameitwa timu ya taifa, lakini bado tuna wachezaji pale ambao tuna imani wakienda haizi toboa, hatoki.
Bwana katibu, mimi nikushukuru sana, nitie mtaalamu kidogo. Njoo mtaalamu hapa. Njoo kidogo tumalize malize hapo kwenye kufunga funga. Bwana, miongoni mwa mambo ambayo yanazungumzwa sana hivi karibuni ni kucheza au kutokucheza. Msimamo ni ule ule hata kwako?
Msimamo ni ule ule kama tulivyoongea na kama wengine walivyoongea na uongozi ulivyoongea makao makuu, msimamo ni ule ule,
Hata unanyosha msimamo ni ule ule.
yaani ni ule ule 100%.
No. Sawa bana, ajenda za kao zimenyoka.
Kama lula.
Kama rula. Viongozi hamna baya.
Hatuna baya kabisa.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru ndugu yangu, asante.
Bana mwekazina njoo ndugu yangu. Kidogo nimalize. Nikamwona mtaalamu. Huyu ndo ofisi huyu. Huyu ndo ofisi. Bwana mwekazina, kama kawa nipe tano kwa ndugu yangu.
Yeah. Yeah, mambo vipi? Shwari.
Shwari sana.
Fresh kabisa. Namshukuru Mungu.
Bana, miongoni mwa mambo ambayo nimekuta hapa mazuri.
Yes.
Wanachama wa tawi hili wanasema ushirikiano wenu viongozi na wao wananufaika nao sana.
Eh?
Leo mmewaita kuna nini haswa?
Kikubwa kwanza kuja kuona maendeleo ya kile ambacho wanachokitoa, kwa sababu sisi tunaendesha hizi shughuli zetu, lakini wadau wakubwa, wawekezaji wakubwa ni wenyewe wanachama wa tawi. Kwa hiyo kila hatua ambayo tunaifika lazima tuwashirikishe. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunataka tuwaelekeze leo, kimoja kwanza wajue fedha zao ambazo wanazitoa zimefanya nini. Kitu cha pili, kuna mikakati mingi ambayo tunatuipange ili tuende mbele zaidi kama tawi.
Sawa.
Kwa hiyo lazima tujueni pamoja na wao, then tushare mawazo, tuone tunafanya nini. Yes.
Umenyoosha. Lakini dabi si ipo?
Hapana, hiyo hapana.
Mwekazina dabi ipo.
Hapana, haiwezekani.
Dabi ipo.
Kwa kweli hapana, busara haiwezi kutumia.
Busara hapo zinachukua nafasi.
Tushatumia busara kwa muda mrefu, sasa inafika mara inatosha.
Si mchezo unamalizwa.
Unajua hata kama mtu unamuonea, lakini kuna kipindi anaweza akasema sasa staki, na usishangae akafanya kitu ambacho hautategemea kwamba anaweza akafanya. Kwa hiyo walizoea kuamini kwamba tunavyoamua tunafanya. Kwa hiyo tukiendelea na hali hii, kuendelea na busara, itafika siku moja watu, timu zote zinafika uwanjani wakasema tunailisha mchezo. Yaani mtu mmoja akaamua kujifurahisha nafsi yake, akajisikia labda mama nyumbani akamwambia, leo sitaki nione watu wanacheza, wewe una nguvu ya kufanya hivyo, na akaamua kufanya na watu wasicheze.
Akajisikia tu
Kwa hiyo ili tufundishe, ili tuwe na uhakika kwamba kweli ligi yetu ya Tanzania ni ya 4, lazima tuonyeshe kwamba tunafuata sheria, kanuni na utaratibu, sio busara.
umenyoosha.
Okay? Kwa hiyo tukiweza kufanya hivyo, tunaweza kwenda katika kweli tuka ligi bora ya 4 Afrika. Lakini tukienda kwa ujanja ujanja hatuwezi kuwa bora.
Sawa sawa.
Yes.
Mimi nikushukuru sana kazini. Mimi ngoja nimalizane nao bana.
Okay, tunashukuru sana. Haina noma mzee.
Nimezungumza na wanachama kutoka tawi la Kimara Stopover. Wamezungumza mengi, ikiwa leo pia ni miongoni mwa siku ambazo wako wamekutana kwa ajili ya ajenda zao na kuweka mambo sawa kuhusiana na tawi hili la kwao ambalo ofisi zao ndio hizo wamezindua hapa, na utaratibu unakwenda kama ambavyo unatazama kupitia Mpenja TV. Kuna mengi tumeyazungumza kuhusiana pia na dabi ya Kariakoo ambayo ilighairishwa tarehe 8 kuelekea pia mchezo wa kesho kirafiki dhidi ya Singida Black Stars. Sina la ziada. Naitwa Diego, Mpenja TV, nazungumza michezo.